Dakika 5 kabla ya saa 7 mchana, mlio mkali ulisikika huku vumbi likitanda baada ya jengo hilo kulipuliwa kwa njia inayodhibiti usalama wa majengo na umma. Ni shughuli iliyoanza mwendo wa saa 12 asubuhi, wanajeshi waliokuwa wametumwa wakiwaondoa wakazi waliokuwa karibu na eneo, huku umeme ukikatishwa na daraja la Nyali kufungwa kwa muda.
Pahali ambapo kwamba nyumba ilikuwa ianguke imeanguka hapo hapo. We have seen that the damage is the windows in the nearby houses. For those who listen to advice, waache madirisha yao wazi. We are also seeing that hakuna damage iliyotokea. Nyumba hizi zote hazina shida yoyote. We've not heard of any fatalities. We were concerned about mambo ya debris na mambo ya ile impact kuweza kuumiza watu.
Magari 17 ya ambulensi na yale ya zimamoto yaliwekwa sehemu mbalimbali kushughulikia dharura.
The team in charge is already making preparations. Wakipatiwa go ahead, hii area kutakuwa na excavator leo kuanza kuondoa huu mzigo wote, na nia na madhumuni ni kwa hatutaki kupaacha hivi. Immediately we start rebuilding our city. Kama kuna damage ya maji hapa chini, damage yoyote ambayo kama imefanyika, we go ahead and do what needs to be done.
Mlipuko huo wenye uzito aidha ulisababisha kuvunjika kwa vioo na milango ya majengo ya karibu. Gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir amesema hakuna mtu aliyejeruhiwa wakati wa shughuli hiyo. Hata hivyo, ameelezea kuwa mchakato utakaofuata utakuwa wa kuchunguza kilichosababisha udhaifu wa jengo hilo na wenye hatia kuwajibishwa.
Of course, the next conversation now is as per my promise to the people of Mombasa. The next conversation will be what transpired, to give you a report of what exactly happened, niwajulishe yaloweza kujiri mpaka tukafika mpaka tulipofika hapa.
Kwa upande wao, wamiliki wa jengo hilo la ghorofa 9 lenye thamani ya shilingi milioni 350 kupitia msemaji wao Irshad Sumra wamesisitiza kuwa walifuata kikamilifu matakwa yote ya kisheria ya ujenzi na kwamba ukaguzi wa mara kwa mara wa eneo la mradi ulifanyika wakitimiza viwango vinavyopendekezwa.
Now, we had already applied for 6 floors. You are right. But at the ground floor level only when we are doing basement and we have the certificate to confirm, there's nothing we are hiding. We got an approval for 4 more floors, which is there. So there should be no speculations. There is nothing ill will. Hakuna kitu tumefanya kinyume.
Shughuli iliyobaki sasa ni kuondoa vifusi vya jengo hilo na kuutafuta mwili wa mwanaume mmoja anayedaiwa kuangukiwa na sehemu ya jumba hilo wakati wa kuanza kuzama siku chache zilizopita.